Kuna daraja moja la maisha ambalo huwapa changamoto vijana wengi kulivuka ni mahari na gharama ya harusi. Lakini leo kundi la wapenzi 128 wamefunga ndoa kwenye harusi ya pamoja katika mtaa wa Pipeline, Nairobi. Harusi za pamoja zimeanza kutiliwa maanani na wapenzi wengi kutokana na kuwa hazina gharama nyingi. Halima Gongo na taarifa hiyo.
Furaha ya harusi, wapenzi 128 wamefunga pingu za maisha kwenye kanisa hili la AIC mtaani Pipeline, Nairobi. Ni siku ambayo wengi wao walikuwa hawana imani kuwa ingewadia maishani mwao.
Ni siku ya maana sana, ni siku kubwa. Tumepata kuunganishwa ndoa kwa njia yenye hata mtu mwenye ako chini anaweza fikia.
We have been staying together, but right now we are formalizing it. We are making it formal.
Gharama ya harusi za kisasa imekuwa ikiwahangaisha vijana wengi ambao mara nyingi huamua kutofunga ndoa na wapenzi wao. Kufuatia hilo, kanisa hili la AIC limeamua kuwa na mpango wa kuwaunganisha wapenzi kwa jumla kama njia ya kuwapunguzia gharama.
Harusi yenye unaweza fanya hapa Nairobi ni kuanzia kitu 500,000 kwenda juu, na mambo na malimousine na ma V8 hatuwezi fikia. Saa hii nimespend kidogo, sijaenda juu, haijafika kama 40, 50.
Church imegharamia certificates, pia imegharamia logistics za church, kama photography and kama video.
Harusi haikukamilika bila mawaidha kwa wanandoa.
If you go to Turkana, bring something to your wife. Na nyinyi wake, mzee akiingia, pembeleza yeye kabisa. Hata kama mumeoana siku nyingi, pembeleza yeye kabisa, hata tolea yeye viatu.
Na ilipofika wakati wa burudani, hakuna aliyeachwa nyuma. Maharusi na familia zao walicheza na kujimwayamwaya kwa madaha kufurahia ndoa za wapendwa wao. Kulingana nao, hakuna jambo gumu katika kufanikisha ndoa mradi maharusi na familia zao
Oh, kiss the bride.
wameamua kuweka kando makuu na kuzingatia lengo kuu la ndoa. Halima Gongo, NTV.